Yesu asifiwe. Nini? Misingi ya kufuatilia. Ni bora ulipokuwa unaingia ikajulikana kabisa umeoa mwanamke vampire. Umeoa mwanamke katili. Watu wakasema hivyo, wakajua tabia yako iko hivyo. Lakini kuliko siku zikiendelea ndipo unakuja kugeuka katikati ya step. Maanake nini? Umesahau misingi. Leo nimekuja kurudisha mtu kwenye msingi wake. Ninakuja kurudisha mtu mahali pake. Katika jina la Yesu, rudi kwenye msingi wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rudi kwenye msingi wako. Ili ndoa yako ikae, ili maisha yako yawe vizuri. Rudi kwenye msingi. Rudi pale ulipoanzia. Mpaka leo unaweza ukasema kwa nini na roho ya kukataliwa? Huna roho ya kukataliwa. Umeacha msingi wako. Umeacha mahali pako pa mwanzo. Umeingiza vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana nichukie, hawakuchukii, no. Msingi umeharibika. Umeharibu msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwenye msingi. Fuatilia msingi wako. Haleluya. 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 Oh, listen. Tumishi, kuna msingi unaharibika. Msingi unaharibika. Hebu angalia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mimi huwa ninatoka asubuhi nyumbani saa 12, saa 2. Ninarudi saa 2. Yaani mimi nishajiwekea vile vile ambavyo wafanyakazi wanaenda kwenye kazini, na mimi ndo naenda kwenye kazi ya Bwana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio msingi wangu. Kwa hiyo kama siko niko kwenye maombi, niko sehemu fulani, niko kuhudumia watu. Na mimi nikirudi, mimi ile wanarudi na mimi narudi. Nikichelewa saa 2 mama anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inatokea, sema inatokea. Na mimi nakwambia kinachoharibu ni msingi. Inatokea. Anaona baba saa 2 kushinda, saa 3 kushinda, saa 4 hayupo, saa 5 anafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajalaga, hajafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukute mama amenuna. Lazima Mungu ukute mama amechukia nini? Kwa sababu msingi wako si wa kuja saa 5, si wa kuja saa 4. Hukujenga msingi huo, ulijenga msingi wa kuja mapema nyumbani. Kuna heshima tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukute migogoro. Haleluya. Lazima ukute kuna migogoro. Unakuta mama amenuna, unajiuliza baba, mama fulani kwa nini kanuna? Umesahau nini? Umeharibu msingi. Hello. Hello. Sasa ukiharibu msingi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Ukiharibu msingi, ukijua nimeharibu msingi, jua namna ya kutengeneza, namna ya kujitetea. Sio kwa sababu nimeharibu msingi, mimi ni mwanaume. Wewe. Na wewe mwanamke unaanza kujitawala hapa nyumbani. Haleluya. Unaanza kujimiliki. Kwa unaonekana unaanza kumilikiwa wakati umevunja msingi. Kwa chanzo cha matatizo mengi, cha uharibifu mwingi ni kwa sababu watu tumetoka kwenye msingi. Msingi tunajenga ili tuheshimiane. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima umwambie mwanamke, Bwana samahani mwenzako, inawezekana nina ulevi na mpira, Kwa nini shida kuangalia mpira? Yaani hayo ndo majibu. Kwa nini shida kuangalia timu yangu?